Chache baada ya wakulima kupinga uamuzi wa serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto wa kutoza ushuru wa asilimia 5 kwa mazao ya shambani, hatimaye kiongozi wa chama cha NARC Kenya Martha Karua amejibu. Akiongea kama ilivyoripotiwa na ripoti iliyorushwa na NTV Kenya, Martha Karua alikashifu serikali akisema ushuru huo haujafikiriwa vizuri. Kulingana na Martha Karua, wakulima tayari wanakabiliana na bei ya juu ya pembejeo za shambani na hivyo basi itakuwa si haki kwa serikali kudai ushuru mwingine wa mazao ya shambani. Nikinukuu, ushuru wa mazao ya shamba, asilimia 5 inayopendekezwa ya ushuru wa mazao ya shambani imeendelea kupata upinzani huku chama cha NARC Kenya kikielezea kama kutofikiriwa vizuri wakati wakulima wanalipa bei ya juu kwa pembejeo za kilimo, ripoti ilisema. Ili kuthibitisha taarifa hilo, hii hapa ni chapisho la NTV Kenya mtandaoni. Taxing farm produce. The proposed 5% farm produce tax has continued to receive opposition with the NARC Kenya party describing it as ill thought out when farmers are paying high prices for farm inputs. Haya yanajiri siku moja baada ya serikali kupitia naibu rais Rigathi Gachagua kukiri kufanya makosa katika ushuru na hivyo kuwa tayari kurekebisha sheria ya fedha ya 2023. Hisia za DP Gachagua zilitoka huku kukiwa na hasira kutoka kwa wakulima waliowafukuza maafisa wa KRA huko Murang'a. Ikumbukwe kuwa uamuzi huo umezua hisia kali kutoka kwa Wakenya mtandaoni na viongozi wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye aliisuta serikali kuhusu ushuru mpya wa mazao ya shambani. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata, kushiriki na kuacha maoni yako katika sehemu ya maoni hapa chini ili kusasishwa juu ya habari zetu. Shukran kwa kutazama.